Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa. Hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa. Sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana. Nafikiri umeona kwenye mtandao watu wanapitisha karatasi kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Hakuna wa kufunga kanisa la Mungu duniani. Si kweli, ni uongo, ni wahuni. Hawa wahuni, kale ka kikundi kanakoteka watu. Barua hiyo sio ya serikali. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Serikali yetu ni nzuri, haifanyagi mambo kama hayo. Ni vile vikundi vya wale wahuni, vile vikundi vile vinavyoteka watu ndivyo vinasambaza mambo ya namna hiyo. Lakini sisi tutaliita jina la Bwana. Kwa hiyo tunaendelea na makanisa yetu yote zaidi ya 2000 yako online leo, na tunaendelea na maombi kesho, kesho kutwa mpaka siku 7. Na tunamlilia Mungu kwamba jua la haki lizuke. Sawa sawa, Amani tawale Tanzania, ushindi utawale Tanzania. Tunaombea watu wote.